Wewe Mr. DJ. Ni aje Raya? Mambo vipi Raya? Na mimi huwaga na piga piga kagumu, tembea tembea tao. Na ukitembea tao, especially kama ushaitokea kwa advertisement, ushaitokea kwa TV, wewe usoma news, wewe ni musician, wewe ni actor, ukitembea tao utapatana na wasee. Mafans wako si unajua watakusalimia, lakini kuna always wasee utaka namba yako ya simu. Unajua wana insist, acha namna gani bwana, si mimi bwana nakuona bwana, nipatie namba ya simu bwana, acha hiyo mchezo, nipatie namba ya simu, nipatie namba ya simu. Mwambia mzee, usijali. Atakupigia, nikikuona kwa TV atakupigia bwana mzee. Haya, unampatia. Alafu shida ni moja, hawakupigiagi saa zile amekuona kwa TV. Au kupigia time zingine odd, odd. Mpaka unashindwa mzee anafikiria nini. So, Uchali akaniambia nimsaidie namba ya simu. Nikampatia. Unajua ameinsist na hujui ni msee wa aina gani. So nikamgei namba ya simu always mpatie hapo one time. Huyu msee alinipigia time nyingine serious. Alinipigia saa 4:30 usiku akiwa kwa kitanda, ako na wife yake, wako half naked, alafu akapatia wife simu. Hiyo ndio ilikuwa blunder. Simu inalia poa. Ankuring, kuring, ankuring, kuring, kuring, kuring. Kachekia, wow, kuna noma. Habari gani bana? Hello, habari Rapcha, unanikumbuka bana? Tulikutana wewe pale hivi Sekarume Road, usisahau hapo. Mwambia, sawa sawa mzee. Unajua hata niko kwa nyumba saa hii, niko kwa kitanda navuta sigara nilale. Navuta sigara nilale. Nikamwambia, okay mzee, sawa basi good night. Hapana, hapana, hapana. Hata nikwambia hata nguo sina, nguo sina. Anaanza kunipatia details sifai kujua. Sina chati, sina chati. Niko na kale kasuruali kadogo. Unakajua? Nikamwambia mzee, sawa, good night. Hapana bwana, hata tuko na mama watoto. Hata yeye hana. Amevaa nguo mrefu. Nasikia inaitwa dress. Alafu anaanza kucheka ni kama msee ako retarded. Ha, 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 ha. Na amevaa kitu kingine inaitwa rojere. Sijui lakini naonaga wakivaa. Boss. Sasa mimi nafikiria story imeishia hapo hivyo, mzee anaenda kulala. Nikasikia, Rapcha, ongea na mama watoto, ongea na mama watoto hapa, usikuwe na wasiwasi. Nikamwambia mzee, si umwambie tu good night. Watajuaje tunajuana? Wewe na mama watoto. Alipatia wife simu. So, sijai experience kwa phone. Muona tu kwa TV, mahazi upigwa na wife, lakini sijai experience as in live. So, to wife bala pia yeye aniambie ni hivyo, nimwambie good night, story ishe. Yeye pia akaanza kunipatia details zingine zenye sifai kujua. Habari Rapcha? Mzuri sana. Aki unanisekesa. Ai, ni wewe kweli? Si ni mimi, si unaongea na mimi. Sema ukweli sana ni nini? Tuko na mzee kwa kitanda. Imagine hajameza zile dawa zake. Mwambia, madhe, good night. Haya, good night. Hapana, hizo dawa zinamsaidia aache kungorota. Mwambia, ati anangorota. Hujui baba Jogona. Rapcha unajua, mjui. Huyo mzee wa kungorota si mseso. Mwambia madhe, okay, good night. Sawa, tuonane. Akaendelea na story. Sasa the funny thing ni huyo mzee vile tunabonga na huyo madha, ajui alianza na story mob. Una smile poa, akiamuka hii, ai sijui nasikia namna gani tukiongea. Sasa alianza story zingine mob. Sasa kwa background nilikuwa nasikia, ni hivyo, acha, leta simu sasa. Nasikia, ngoja. Leta simu sasa. Ngoja. Sasa ilifika watu walibishana hapo hivyo. Sasa hivi mimi niko kwa keja, niko stranded. Leta simu. Ngoja. Leta, ngoja. Ngoja ama nikurarue kofi.